Sababu vita yetu ni kali mno. Tunacheza hata kwenye moto, hata Shaolin Soccer unayojua wewe, tunacheza na tutapata matokeo. Kwa kama atatuleta hapa it's okay, lakini sio mazingira mazuri. Ukisema ni uwanja ni mzuri sana wa kuchezea ligi kuu, tena ligi yenye ubora nafasi ya 5 mpaka ya 6 barani Afrika. Ni kwa sababu ni mazingira ya kwetu na ligi yetu kivyetu vyetu. Wamechukua alama Simba katika uwanja ambao kwenye nyasi ni mzuri, lakini mazingira yanayozunguka nyasi, nikiwa na maana kwenye kibendera kule sio mazuri. Kulikuwa kuna mawe kabisa, unaona mchezaji hapa akislide tu kidogo ameisha. Kwa hiyo uwanja wa kuchezea ni sehemu nzuri sana, lakini mazingira yanayozunguka picha yakuwa mazuri. Hivyo ndugu yangu wamechukua alama tatu, lakini haitutoi kwenye reli sisi kusema kwamba hawa wameendelea kutusogelea bado alama 4 alama zetu kwenye mechi za mzunguko wa pili. Tofauti ya alama 4 ni tofauti kubwa sana. Pep Guardiola na Jurgen Klopp washawahi kupokonyana ubingwa kwa alama 1. Kwa hiyo alama 4 ni nyingi kama tutaweza kuzishinda mechi zetu. Tumechukua alama 40 mzunguko wa kwanza, kama tutaweza kuchukua alama 40 plus mzunguko wa pili, sisi ni lazima tutakuwa mabingwa. Ukichukua 40 za mzunguko wa kwanza na 40 za mzunguko wa pili ni alama 80. Ukiniuliza kwenye ligi hii ya NBC mara ya mwisho mtu kukusanya alama 80 plus akashindwa kuchukua ubingwa, utapata kigugumizi, utarudi sana kwenye vitabu mpaka umpate bingwa ambaye kosa ubingwa, mwingine akachukua ubingwa kwa alama 80. Kwa hiyo kama tutakusanya 40 mzunguko wa pili, uhakika wa kutetea ubingwa upo na timu ya kukusanya alama 40 tunayo. Kama tumeweza kusuasua mzunguko wa kwanza na tumechukua zote 40, kwa nini tusichukue 40 plus mzunguko wa pili? Ni lazima tutazichukua kwa sababu nia ya kutetea ubingwa tunao, wachezaji tunao, viongozi tunao, na sisi mashabiki tumejipanga kuchukua alama kila baada ya mchezo. Tunaenda kucheza na KMC Morogoro, uwanja wa Jamhuri, na tutachukua alama zote tatu muhimu. Tutakuja na mechi nyingine. Kwa hiyo mpaka ligi inaisha, pengine Young Africans mzunguko wa pili tutakusanya alama nyingi kuliko mzunguko wa kwanza.
Nyama, kwa namna ambavyo umetazama eneo lake la striker, kwa sasa hivi kumekuwa kama kuna battle au kwa ameshafunga upande wa kwenu Gwede bado ana struggle.
Unajua Simba mechi ya leo kwa mfano, huwezi ukasema ni mechi ambayo imejaliwa na ufundi mwingi. Ni mechi ambayo kidogo wameweza kuicheza kwa kikubwa na wamechukua alama zote tatu muhimu. Kama man of the match sio Ayubu Lacrain, anaweza akawa ni Clatous Chota Chama. Amereceive moja, amepiga, ameipa timu alama tatu muhimu. Na unaelewa kwa nini mashabiki wa Simba wanamng'ang'ania Clatous Chota Chama arudi kiwanjani. Wakati amesimamishwa na uongozi wa Simba, walikuwa wanapiga kelele na majibu ya kelele zao nayaona. Tokea Chama amesamehewa kwenye mechi za hivi karibuni, ameipa timu alama moja dhidi ya Azam FC mkwaju wa free kick dakika za jioni, Simba anachukua moja. Kwenye mechi ya Tabora kufunga, lakini ulikuwa unaona zile assist anavyozitengeneza. Kwenye mechi ya leo ameipa timu alama tatu. Kwa hiyo Chama ni Chama, na miaka hivi karibuni kwenye ligi yetu ameseti standards ambazo ni ngumu kumfikia. Unajua mchezaji ambaye anajua afu anacheza kwa kuwa anajua, akicheza na ile ego ni rahisi sana. Chama akireceive mpira hata kuwa na mabeki wanne watano wa timu pinzani, anajua hata ukitoka nje mashabiki walalamiki, mchezaji wa timu pinzani akija akinigusa inakuwa ni foul. Kwa hiyo mchezaji akishajua anajua afu akacheza kwa ego, ni ngumu sana mchezaji mwingine kumshinda akili. Kwa hiyo Chama anabaki pale pale, kama sisi Yanga tunavyolia na Khalid Aucho. Tunasemaga hata Aucho akivunjika uwanjani, kama anataka kuendelea kucheza, aingie mchezaji mwingine amshike Aucho acheze. Kwa hiyo nawaelewa kwa nini walalamika, hata Chama hata kama utovu wake wa nidhamu wanamng'ang'ania acheze. Kwa hiyo mechi ya leo ameiamua Chama na Ayubu. Ayubu kuna nyakati amezuia kwa mguu, kuna nyakati kwa mkono. Wamechukua alama zote tatu muhimu, lakini ni katika zile vita za mshindi wa pili kati ya yeye na Azam FC. Kwa nafasi ya kwanza Young Africans tushaika territory yetu. Tuliwaambia wa screenshot wakawa wanaona tunawatania, tuliwaambia wachukue kwa ajili ya kumbukumbu wakaona tunawatania. Tumefika pale hatutolewi. Wakitaka wa screenshot wao wakiwa wa kwanza wasubiri msimu wa 24 25. Kwa 23 24 tushamaliza shughuli. Ambao wali screenshot bahati yao, ambao wako screenshot watajua wenyewe.
Bana, Mayele ameshika sana hela.
Mayele unajua, nimeona zile vuguvugu naye, lakini hatukutaka kumpa headline sana, lakini kwa sababu ukiigusa Yanga umegusa maisha ya Watanzania. Sisi tunamwambia hayo majini anayoyaongelea tunayo, tunatamba nayo, aendelee kuongea tuyafungulie.
Hapo.
Majini. Sisi ndo kwa mjibu wake amesema na majini, na yeah, na akasema atarudi Insta Live. I don't know why, ni majini alimteka, alimkaba koo akashindwa kuongea. Lakini katika watu ambao tulikuwa tunatamani aende Insta Live ni mashabiki wa Yanga. Sisi tunaheshimu mchango wake without disrespect, amefanya kitu kikubwa ndani ya kikosi cha Yanga, lakini kama mchezaji mkubwa anatakiwa acheze sana kiwanjani kuliko kuacha propaganda na kuongea sana. Kocha wa Mamelodi amenukuliwa akimwambia acheze mpira aache mdomo. Akiwa kwenye ligi yetu ya Tanzania kabla ya kwenda Pyramid, ni mchezaji ambaye alikuwa anaongeongea sana. Kuna siku aliwaambia Azam FC wanakamia timu kubwa, lakini timu ya kawaida. Zaka Zakazi akaja na kampeni yake Mayele wa kawaida sana, tukamtetea sana, lakini Mayele ni mchezaji ambaye amekuwa na mdomo sana. Ukipitia kwenye vibonzo vya Oscar Oscar, kuna siku aliandika Guede amekataa namba ya Fiston Kalala Mayele, akapita akacheka. Kuna siku mchambuzi Jemedari Saidi ameandika Yanga washinda bila kutetema, akapita akacheka. Kuna siku kwenye peji yake amepost picha Mshabiki akamwambia wewe ni shabiki wa Yanga, akamjibu akamwambia mimi sio shabiki wa Yanga, mimi ni shabiki wa AS Vita. Sasa hivi vita uelewi ni Mayele anavitaka dhidi ya wananchi, ninataka headline au ninataka nini? Lakini mtu kama Fiston Kalala Mayele kwa standard alizoweka ndani ya kikosi cha Yanga hakupaswa kuwa mtu wa maneno maneno. Sisi tunamwacha aongee, sisi tunadili na ya kwetu, nia yetu ni kutetea ubingwa, kufika mbali mashindano ya CAF. Kwa hiyo yeye mwache aendelee kubwabwaja, akichoka atakaa kimya. Washaanza kubwabwaja wachambuzi, wachezaji na bado Yanga iko pale pale. Yeye aendelee kuongea, lakini mwisho wa siku sisi kama Yanga hatudili naye, tunashukuru kwa alichokifanya ndani ya kikosi cha Yanga. Akijisikia kutukana viongozi ni yeye, na ndio maana unaona hamna kiongozi wa Yanga anamjibu, kwa sababu ni watu ambao wana focus na mambo yao. Ndugu yangu, Shukrani sana ndugu yangu.
Shukrani sana.